Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema dawa za kulevya, mamia waozea gerezani, wasanii 13 kortini da, Kamanda Sirro akamata wengine kuwataja hadharani leo. Habari nyingine, wasichana zaidi ya 800 wakeketwa Mara, viroba sasa kupigwa marufuku, Lissu atua da, wapinzani wasusa bungeni. Gazeti la Uhuru, vita ya dawa za kulevya, wasanii kuishi chini ya uangalizi, Wema Sepetu kupandishwa kizimbani leo kwa bangi, viongozi wa dini watoa siku 7 mapapa kujisalimisha. Na Lissu aendelea kusota rumande, wabunge upinzani wazusha vurugu bungeni, viroba kupigwa marufuku, Makonda hajavunja sheria asema Mwakyembe, walimu watakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Gazeti la Jambo Leo, wenye viti dawa waanika vijiwe vya mihadarati viko maeneo wanakoishi vigogo kisiasa, kiuchumi, walalamikia polisi kushiriki na wazungu waunga. Wapinzani wamsusia tena Dr. Tulia, mbunge ataka utajiri wa Makonda uchunguzwe. Gazeti la Mtanzania, Makonda akamiwa, mbunge CCM ataka achunguzwe mali zake, Wema akwama, DJ wa Diamond TID Petitman wawekwa chini ya uangalizi. Wabunge kukamatwa kwa chafua hali ya hewa, Lissu alala selo da. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Makonda avuruga vigogo. Na habari nyingine anasema kivuli cha Lissu Lema Zitto cha tikisa bunge, Zitto alala bungeni kukwepa polisi, Lissu asota Lupango. Wema aendelea kusota rumande, wenzake wapeta, walimu waitisha serikali. Na gazeti la Majira, kukamatwa na polisi mbunge Lissu aligawa bunge. Wabunge wa upinzani watoka nje bungani wakipinga utaratibu uliotumika kumkamata anyimwa dhamana, leo kupanda kortini. 16 kortini dawa za kulevya ni watuhumiwa wa Makonda, mahakama yatoa uamuzi. Wafanyabiashara pombe za kienyeji wawe na leseni, asema Waziri Jafo. Majaliwa kituo mabasi ya kusini Temeke kiamie Mkuranga. Shein akerwa udhalilishaji wanawake na watoto. Gazeti la Zanzibar Leo, wanafunzi bora wafichua siri ya mafanikio. Hali ya hewa ya chafua bungeni, matokeo kidato cha pili hadharani. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Daily News lenyewe na habari kubwa inasema wasanii 13 chini ya uangalizi, ni kuhusu madawa ya kulevya. Na habari nyingine, maduka ya fedha za kigeni katika uangalizi kuangalia utakatishaji wa fedha. Wabunge wa upinzani wachachamaa bungeni wakati Lissu akikabiliwa na mashtaka mapya ya uchochezi leo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa kuhusu timu ya chini ya miaka 17, yani Serengeti Boys, ikizungumzia kwamba watapata maandalizi mazuri kwa ajili ya kombe la mataifa ya Afrika baadaye mwaka huu yatakayofanyika Gabon. Habari nyingine, Matumla atakiwa kuwa nje ya mchezo kwa miezi 12, ni onyo ambalo amepewa na madaktari kwa ajili ya afya yake. Na kocha wa Ruvu Shooting aipongeza timu yake kwa ushindi. Bukoba Veteran Kagera katika mechi ya kirafiki ya kuchangisha fedha. Gazeti la Zanzibar Leo, SMZ ya wapa 5 waandishi ni katika kampeni ya kupata wanachama CAF. Morocco afungiwa apigwa faini, Lwandamina aiweka kiporo Simba. Gazeti la Majira, Yanga yanyosha mikono FIFA, Malinzi safari Serengeti Boys ngumu. Gazeti la Tanzania Daima, Serengeti Boys yahitaji bilioni 1 ni gharama za kushiriki fainali za Afrika kwa vijana Gabon. Malinzi yaomba sapoti aliye na siasa za uchaguzi mkuu TFF. Zawadi mbio za nyika taifa hadharani. Gazeti la Mtanzania, Malinzi apangua kashfa ya fedha, adai anachafuliwa. TAKUKURU asema bado wanafanya uchunguzi. Matumla nje miezi 12. Gazeti la Jambo Leo, Matumla Junior kutopanda ulingoni mwaka mmoja. Malinzi aomba bilioni 1 kuiandaa Serengeti Boys. Na katika gazeti la Uhuru, TFF Serengeti Boys itatwaa ubingwa. Habari nyingine, Cannavaro kutundika Daluga na Hugo Broos atoa siri ya ubingwa. Gazeti la Habari Leo, Serengeti kutumia bilioni 1, Matumla kutocheza ndondi mwaka mmoja. Serikali yaahidi kutia mkono wake ni katika kuiwezesha Serengeti Boys. Gazeti la michezo la Championi, siku 18 kabla mwamuzi chipukizi apewa Simba vs Yanga, itakuwa rekodi ya kipekee, majina matatu yapigwa chini. Hesabu kali za ubingwa, Simba point 12, Yanga point 9.
Yanga hesabu zake mikoa miwili, Simba wenyewe mikoa mitatu. Daktari Matumla hatapigana mwaka mzima. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma, Ibrahimovic aweka rekodi England, nahodha Arsenal ahoji kikosi cha Wenger, Hazard sasa nipo vizuri. Gazeti la Dimba, Yanga Simba ndani ya 18. Lwandamina aingia vitani kulinda rekodi ya Pluijm, Omog kukipeleka kikosi chake kusikojulikana. Rekodi za Yanga kafu za watisha wa Komoro na jina la Samatta la tua Leicester City. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wa nyuma, staki ujinga, Conte adai ubingwa ni lazima utue darajani hata kwa ngumi. Zlatan Ibrahimovic asema nyie chongeni, mi na wanyoosha tu. Liverpool kazi mnayo, msikieni Harry Kane. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.